Swala la katiba limezungumzwa na kila mtu kwa staili mbalimbali, kwa majina mbalimbali. Kwa bahati nzuri nadhani ilikuwa mwaka jana mwezi wa kikao cha mwezi wa 6, mwezi wa 7, nilikaa na chama changu tukakubaliana nasi kuungana na vyama vingine kutoa tamko la kukubali mchakato wa marekebisho ya katiba. Sasa hili nalo nataka kuambia kwamba serikali inadhamiria kukwamua mchakato wa marekebisho ya katiba kwa jinsi tutakavyokuja kukubaliana hapo mbele, lakini tuko tayari kukwamua ili tuanze sasa. Kamati kadhaa zifanye kazi kadhaa za kuangalia mambo kadhaa. Tumekuwa tukibrainstorm. Wengine wanasema tuanze na katiba ya Warioba, wengine tuanze na katiba pendekezwa inaitwa, Lakini ile ilikuwa mwaka 2014, si ndio? 2014 ni miaka mingapi sasa? 8. Kuna mambo kadhaa yashabadilika. Lakini kuna mambo ya ulimwengu pia ambayo yamebadilika, wakati ule yalikuwa ndio yanatuongoza kwenye yale. Kuna mambo kadhaa yashabadilika. Kwa hiyo kuna haja ya kuiangalia hali halisi ya sasa hivi. Hali halisi ikoje? Je, yale yaliyomo mle mangapi yanatufaa, mangapi hayatufai? Tunakwendaje? Kwa inawezekana zile mbili zote zikawa sio vyanzo vizuri vya kuanzia mambo yetu. Tukaanza na tulionayo, yepi mazuri, yepi yarekebishwe, yepi yaende vipi kwa hii tulionayo. Lakini tukakopa kopa kutoka kule kama ilivyosemwa kule, na mengine ambayo hizo kamati zitakazoundwa zitakuja nayo. Lakini nataka kuwapa faraja kwamba si muda mrefu tutakwenda kuanza na kamati itakayokuja kutushauri. Nataka niseme katiba hii ni ya Watanzania, si ya vyama vya siasa. Kwa tutakapokuja kuunda kamati itakayokuja kutushauri tuendeje, itaingiza Watanzania wa sekta na nyanja zote. Humo tutakuwa na vyama vya siasa, humo tutakuwa na vyama vya kijamii, humo tutakuwa na Watanzania walioko kwenye international communities, humo tutakuwa na wawakilishi wa vyombo vya ulinzi na usalama, humo tutakuwa na all walks of life zitakuwemo kwenye hiyo kamati, ili waje na kitu ambacho kitakuwa cha Watanzania, sio cha vyama vya siasa, katiba ya Watanzania. Kwa faraja ninayowapa ndugu zangu wa vyama vya siasa kwamba madai yenu ya muda mrefu sasa yanakwenda kukwamuka na kuanza kufanyiwa kazi. Nataka niwaambie hatutakuwa na kamati itakayolewa vuguvugu, leo wapi, leo twendeni, leo wapi. Tutakuwa na kamati itakayofanya kazi zake kwa maelekezo tutakayowapa, kwamba nini wanasema terms of reference, hadidu rejea. Hadidu rejea ni hizi 12, 16, 30. Nendeni fanyieni kazi hizo. Pahali wapi wapi wapi, tutawapangia vizuri tu. Tutawapangia vizuri, lakini sio lile vuguvugu tena. Wewe. Tunataka wakati mchakato unaendelea, nchi iko calm and cool, inaendesha shughuli zake za maendeleo. Inaendesha shughuli zake za maendeleo. Sio vuguvugu ambalo litakwenda kusimamisha kila kitu. Tunaangalia wote tu kwenye katiba. Katiba, Watanzania hawatakuja kushiba katiba. Ikiingia njaa hapa hawakulima, mtakuja nipigia kelele kuna njaa. Tusipojenga vituo vya afya na kuboresha afya zetu, mtakuja kunipigia kelele. Tusipojenga kitu gani sijui barabara, mtakuja kupiga kelele. Watanzania hawatakuja kula katiba, hawatakuja kupita kwenye katiba, kusafiri, hawatakuja hivyo. Kwa hiyo kazi za maendeleo lazima ziendelee Lakini na mchakato na wenyewe uanze, tuelekee huko kwenye marekebisho ya katiba yetu ya Tanzania. Kwa hiyo leo hii nimesema nije niwape faraja hizo tatu. Tunauanza mwaka tukiwa tayari tumeshatoa ruhusa ya mikutano ya hadhara ya vyama vya siasa kuendelea, lakini pia kuna marekebisho ya sheria kadhaa ndani ya nchi yanaendelea na yatatuhusisha vyama vya siasa, lakini pia tunakwenda kukwamua mchakato wa marekebisho ya katiba yetu Tanzania. Tunakwenda kuyafanyia kazi hayo. Kwa leo hii nimesema tuitane, tupeane hayo mambo matatu, lakini la nne kama nilivyoanza kulisema ni kuwashukuru sana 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 vyama vya siasa. Nchi yetu imekuwa calm, imetulia, kuna amani, kuna utulivu. Niliwahi kuzungumza na wengine wakasema ndio, kwa sababu mmetufunga miguu na mikono, lakini sasa ile kamba tumeifungua, haina maana mkafanye fujo. Hivi tulivyokuwa ndio ustaarabu unaotakiwa, ndio ustaarabu unaotakiwa. Tukafanyeni shughuli zetu na huku tunafanya shughuli zetu za kisiasa, na ndio wenzetu waliotuletea hiyo demokrasia wanavyofanya. Wako kimya, maendeleo yanakwenda na shughuli zao za kisiasa zinakwenda. Huwasikii wamevurugana, wamechomana mipira, wamefanyaje? Huwasikii. Kwa wanapoichochea demokrasia huku ya aina hii, si watengenezaji. Na ndio maana nikasema tutakwenda kwa katiba, sheria, kanuni, desturi zetu, mila na desturi zetu. Watanzania hatuna mila hiyo. Vurugu, kikiri, kiki, ndio maeneo mengine ni warriors, lakini warriors kwa maana zao, sio kwa maana ya kuharibu taifa. Ndugu zangu wa Kikuria kule ni warriors, lakini kwa maana zao huko na mazingira yao huko, sio kwa maana ya kuharibu taifa. Kwa hiyo niwaombe sana ndugu zangu, sana sana, mimi dada yenu, mama yenu, leo nimesema tuanze mwaka kwa haya matatu, na niwaombe mkaniunge mkono. Nia yangu, dhamira yangu ni kuendesha taifa lenye amani na utulivu, taifa lenye maendeleo makubwa. Ni kupitia amani na utulivu ndio tunaweza kwenda na maendeleo makubwa. Nasema kwa mengi na nakopa tu, ndio nakopa kwa maendeleo makubwa na mnayaona. Na kila inayoingia nasema imeingia kwenye SGR, tumekopa FDB, imeingia sijui kwenye daraja, tumekopa World Bank, imeingia kwenye elimu, tumekopa hapa. Hivyo nikitegemea pesa ya kidata hapa ndani hatwendi ndugu zangu. Na mimi nataka nimalize mitano yangu hii mpaka 25 nikiwa nimeifanyia kitu Tanzania, nimeiletea maendeleo ya maana Tanzania. Sitaweza kufanya hivyo kama hakuna utulivu ndani ya nchi. Tanzania ni yetu, wala sio yangu. Twendeni tukafanye shughuli zetu za kisiasa kwa amani na utulivu, tujenge nchi yetu. Ndio dhamira yangu. Asanteni sana kwa kunisikiliza. Nawatakia mwaka mwema, nawatakia mikutano mema. Kwa wale wenye fedha zenu, IGP yupo, angeanza kupokea maombi ya mikutano, lakini kwa hivyo tulivyozungumza, mimi niwatakie kila la heri, lakini waombe sana, huu sasa ndio mwendo wa kwenda. Tukiitana vyama vya siasa, basi wote tunakuja hapa, lakini mazungumzo yanaendelea. Kuna mengi ambayo lazima tuzungumze. Mazungumzo yanaendelea, kurekebishana kunaendelea, na mambo mengine yatakwenda vizuri. Asanteni sana kwa kunisikiliza. Wasaidizi wangu wameniambia kuna ubwabwa. Kwa hiyo karibuni kwenye ubwabwa. Karibuni sana. Asante sana.
Asante sana Mheshimiwa Rais, lakini kabla nikuombe Mheshimiwa Rais ya ubaba tuweze kupata picha za kumbukumbu, ambapo picha hizo tutazipiga nje ya ukumbi huu. Kwa naomba waheshimiwa viongozi tutoke nje ya ukumbi, tutataja makundi machache kwa ajili ya kuweza kupata picha za kumbukumbu, alafu tutaingia sehemu ambayo Mheshimiwa Rais ametuandalia chakula cha mchana. Asanteni.
Sawa, shikamoo.